Ni aje wasee, ni Alberto hapa Maisha States. Hii ni video ingine ya Man Cave. Ni mwani kuzidu jioni before niende kulala, au sio? So jana niliwapatia video moja ya nikikata manyasi, kuna ingine nikienda downtown na wife na watoi. Bless, sijui kama ita make sense kuingia kama content hivi, but nitajaribu kuimake ikuwe poa. Alafu na video ingine pia nilido jana, ile backup ya Friday, lakini sikuipost. Haina video but nitapost hiyo audio baadaye, au sio wasee? So video leo nataka kuimake nione kama naweza make ma 20 minutes talk hivi. So ya leo ni ile story naambia jana, ile story ya maitaje, ile ya dreams. Unaona? Nimegusia ile dream ya kwanza, ile Denzel Washington anakuwa interviewed. Ashaongea kitu twice by the way. Kwa sababu kwa graduation nyingine hapo hivyo akaongea hiyo story. Ile anaongea dreams without goals are just dreams. And ultimately they fuel disappointment. On the road to achieving your dreams, you must apply discipline, but most importantly, consistency. Because without commitment, you will never start. But without consistency, you will never finish. Hiyo ndio story nataka break down na hii video ya leo sasa. So kuna wasee waga na madreams, unaona? Mtu ana dreams. Kama mimi niko na madreams mob sana. Niko huko Eastleigh, niko nazunguka zunguka naangalia ma 3, unaona? Naweza sema from the time niliingia States hivi, ile my first 6 months, maybe the first 1 year, nimeachieve all my childhood dreams. Amazing. No. Niko nakimbia, niko na race ile. Nikamuko States kama niko 27 years old. Alafu from 20 mpaka 27 niko do job multiple hauliers huko Embakasi, Nairobi. Kampuni moja kubwa sana, unaona? Alafu niko na show wasema mazee, unajua hii story ya dreams ni very important sababu kuna wase waelewangi kitu. Unajua si kila mtu yuko wealthy kwa hii dunia, unaona? The wealthy, they are only 5%, sometimes ni 1% of 1% are wealthy, unaona? So watu wengi, basically you can never acquire wealth by doing physical labor. Watu wengi wako caught up na hii dream hii ati sijui au itaje, ni kama ama ni kama hiyo baadaye, yani ni ile nisemeaje sasa. So watu wako na hii dream, acha niangalie poa kama nafika hiyo topic. Hii ni page 2 ya hii side nyingine. Acha nimalizie na hii ya dream kwanza. Kuna hizi stories hizi, yani kama kuna hii ule msi ako na uko na hizi ma dreams zako, but hizi ma dreams ni conventional, yani ndizo dreams zile sijui niseme niitaje kabisa, unaona? Dreams fulani ile yani kama as it makes sense in a way, unaona? Ni kama tu ile hizi ma achievement ile tuseme watu wengi lazima uende chuo. Naangalia angalia page hapa nikifungua fungua. Ala nime mix up your story. Wacha niendelee tu na hapo hapo. So kuna unaweza kuwa na ma dreams hivi tuseme watakuwa DJ, unaona? Ukiwa DJ, what matters in the beginning ile skill ya kumix. So me sijai kuwa DJ full time, I wanted to, but I realized kuna vitu more important than kumix ngoma. So mi mix ngoma for fun. Alafu hata hizi speakers kwa hapa nyuma yangu nilizibuy, mufanya hivi, mu research. Nitaka niko na speakers zinaitwa QSC big hivi, nikauzia best yangu, hata ako nazo. Musema ndamficha but sijai mpata bado, tunagonga gongana kila saa. Lakini hizi speaker ni buy for one thing, ile kama public address hivi. So kuna vitu nimekuwa na hizi ma dreams, nataka kuwa na man cave. Man cave basically, man cave ni ile idea ile before ni meet wife, before nikuwe na watoi, niko na apartment yangu. Niko na apartment yangu kivyangu. So the way you can set your apartment is exactly the way man cave iko. Ile yani it was my space. I didn't live with anybody else, niko peke yangu. So niko na kabed hivi kwa bedroom na two lights on the side, alafu kuna kama ka wardrobe. Yani hizi vitu za bachelor na couch na TV. Hiyo dream ya kwa bachelor hiyo. Hii ndio maana ya man cave, unaona? I'm trying to recreate that sababu hii hao technically basement ndio jaro yangu. Everything else ni tunashare na kila mtu. Unaona? Hata siwezi compete. Kama main floor kuna TV huko, hata hiyo ni the biggest TV kwa hii hao. Hata mu watch maybe weather 15 minutes. TV hata si yangu, ni ya watoi na madhao na kila kitu. Na mimi si msa kuwatch ma movie by the way. Inakaa mingi ukianza ku create vitu my idea unakuwa hard ku watch movie. Unaona kama movie ni kama inakuwastia time. So kuwa na dreams, vile naweza break down hiyo, Denzel anasema dreams without goals. Ukitaka kuwa na dreams, sema Una dream kuja States, lazima uko na hiyo goal. How do I get to the United States of America? Niliwaambia jana wasee wanacome huku States na green card, approximately, siko sure, don't quote me on this, ni kama 20% ya population. Au wengine wote au kama na njia zingine, wanacome kama student, wana meet msee wanamuoa, ama wanacome missionary, ama wanacome ki meeting hivi wanakwama. Yani kuna njia mob hizo kuja hapa hivi. I think ni ile wasema kama unaweza jibring, ndio kuna ile effort, kama msee anaweza jituma akuja States, alafu amue kwenda hiyo route ingine, alafu bora tu mwisho ina work out. Juu what's your other option? Unaona? Mi msee siwezi mwambia vitu mob. Jana mi nilitaka kuja kama F1 student, haikuingiana, nika end up kudo, nikaenda ku apply green card, alafu nika win hiyo green card. Ile ni number ilinipiga, hata siku win, random numbers ilinipick, alafu nikakuja hapa hivi. That's all I know. Kufika hapa hivi kaanza hit the ground and running. Sema naanza kudo everything I can ku achieve dreams zangu zote. Nikabuy gari, nikaiwekea ngoma, nikabuy DJ turntable na mixer. But then to this day hiyo mixer bado niko nayo. Hata situmiangi, lakini iko hapa mahali. Lakini ma turntable niliuzia best moja. The turntable ni big kiasi. Hazikuwa zile ti top end, zile ma Technics, zilikuwa Numark, ile unaona knock off, si knock off but ni ile kitu naanzianga nayo. Lakini mixer yenyewe Pioneer mpaka leo niko nayo, by the way, iko kwa box. Unaona hata mu kipuko, hii ni vintage yangu hiyo. Mixer yangu ya kwanza kabisa. Mwaga hivyo, mua touch na vitu zile zina mean something in my life. Unaona kama speaker niko nayo mpaka leo, hiyo subwoofer. Yaani kuna zile vitu it was such a big deal to my life na zikeep mpaka leo. Ka souvenir hivi, naona kitu kaa hiyo. Unaona? Alafu hiyo ndio story sasa. So uko na dreams, kama una dream kudo kitu fulani, lazima uko na hiyo goal, the goal of the dream. How you gonna achieve your dream? Sababu ile quote ya Denzel sema ati dreams without goals are just dreams. Ni kama una dream at night, ukiamka your dream is gone. Hivyo hivyo. Alafu if you dreams without a goal are just dreams and ultimately they fuel disappointment. Sababu kama uko na hii dream unaitamani, nothing happens, unakuwa ina fuel disappointment. You have disappointment. Alafu unaanza kublame blame kila mtu. Unaona? Ni huyu, mara ni huyu, mara ni huyu. Alafu aseme on the road to achieving your dreams. Nasikia hivyo? On the road. Sasha skip ile from dreams without goals are just dreams and ultimately they fuel disappointment. On the road, which means uko on your way to achieving your dream, you must apply discipline. Nasikia story? Discipline. Wacha ile story ushaanza kudream. So ameassume kama amemove forward, amesema dreams without goals are just dreams and ultimately they fuel disappointment. Alafu anaingia on the road to achieving your dream, you must apply discipline. Discipline ni muhimu sana. Unaona? Kasa hii mimi naweza show example ya discipline. The first time kuja hapa hivi, I was using the credit card for everything. Nanunua kitu na credit card na pay off, inaisha tena nanunua ingine. Sikujua risk factor ya hiyo. Unajua systems zake haunanga mtu wa correct, haunanga mtu wa kuambia hizi vitu. Alafu most of the time ile au discuss na mtu yoyote. Unado tu, unaona, based on the information you have and how it makes you feel. Unaona? Kama kuna time moja nilienda, ilikuwa Christmas, nilikuwa sina mabesi, niko peke yangu, nikaenda kwa mall, nikabuy kikoti ingine hapo ya winter just because na credit. Actually ni kama very disappointing. Nilibuy hiyo koti ya winter, ilikuwa I think $150. I didn't have the money. But nika apply credit card, nika approviwa, nikabuy hiyo koti na credit card, nikaichukua. Alafu guess what? 3-4 months March hivi the following year, nikasahau kuilipia. Ikaharibu credit yangu vibaya sana. Unaona? Hata vibaya sana yani, hata ni regret. Na ndio ukinunua kitu kama nguo hapa States, au kupatia time period. Unanunua nguo alafu uirudishe, maybe they give you a month. After 30 days you can return it. Ama kama ku exchange sawa, but lazima matags ikuwe intact, kila kitu ikuwe intact. Ka history yangu ya weight. Na masuti nikabuy suti kama 8 last year. Nikavaa kama 4 of them. After some time nika lose weight. So zile 4 kama nini nikazirudisha, nika exchange, nikachukua zingine zile zinatoshea size fulani. Alafu nikakaa na hizo 4 kidogo. Tena kidogo kidogo nika lose weight. Hata before nizivae kupima hazinitoshi. Nikarudisha tena nikachukua tena mara ya pili. The third time akaniambia, oh no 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 no. Hizi zisha expire sahi. Usha exchange tu. So I'm stuck with clothes sahi kama 8 suits zote hazinitoshi. Kuna moja ya black, ingine ya white, I think ya blue na grey. Unaona? Hizo suti za kuvaa. So yani una regret vitu nini unadu ile Ndio musema kila siku ni ile jaro, if you've been doing the same thing over and over again and expecting different results na hakuna tuna change, what do you have to do? You need more ama new information to get you from point A to point B. Ndio hiyo quote hapa hivi: "On the road to achieving your dream, you must apply discipline." Nasikia hiyo story? But most importantly, consistency. Naweza quote wasee, but sitaki quote wasee juu kuna msanii suggest don't quote wasee wale controversial, because without commitment you will never start. Sikia story: "On the road to achieve your dreams, you must apply discipline." But even discipline important, but most importantly, consistency, because without commitment you will never start, but without consistency you will never finish. Two things: lazima kuwe na commitment ya kuanza, alafu ndio uanze, but kama una consistency, you will never finish. On your story, hii quote ni powerful, by the way. Nishaiona before, but niliassume tu, but sijui ilinihitaje nikaiwacha niandike ni juu I was thinking about those lines. Sababu sema hivi, suppose uko, ni give example gani? Okay, uko Mombasa ama Kisumu, wacha tuseme unataka kutoka ama tuseme una travel kutoka Mombasa mpaka Nairobi, sawa? Au sema, "Hey, mimi nakwenda Nairobi." Uko na, wewe ni Subaru boy, uko na Subaru itwaje? Subaru boys hao itwaje? Mazee, hata sijui kama nitaingiliwa nilisema Subaru boys. Nigundua wase buy Subaru itwaje? Subaru gani hiyo inaitwa? Hata nimesahau jina. Kuna Legacy, Impreza, ile common, nimesahau jina. Mimi naweza buy Subaru, si Legacy, Impreza ile WRX STI. Hiyo ndio yangu. Hiyo naweza buy nayo hiyo. Hiyo Subaru naweza ibuy vibaya sana. Ile WRX STI. Hata wacha STI, WRX tu peke yake plain naweza buy hiyo gari. Kwa sababu hiyo WRX hata sijui, anyway, naongea juu ya gari tena. But okay, wewe ni Subaru boy. Unataka kuishi uko Mombasa. You want to drive to Nairobi. Hii ni concept, I'm give ile example ya hivi hii talk hivi. Ile nasema ile most importantly consistency. But without commitment you will never start. Unaona? So you have a journey. Kutoka Mombasa, utakwenda kutoka Mombasa unaenda Nairobi. Sawa? Guess what? Maybe it's your first time. That's to assume tu, tuseme tu it's your first time driving. Haujui mahali Nairobi iko, but najua ukifuata hiyo barabara utafika mahali Nairobi. Sawa? Sawa. Okay, Nairobi I think excuse me, inaitwa county, Nairobi County. Sasa kuna ile border. Suppose tuseme unaenda to pinpoint, unaenda IBM building ama kitu kaa hiyo, ama Intercontinental Hotel. Hiyo ndio hotel inakusimama pale. Sawa. So uko Mombasa, sema I'm going to Intercontinental Hotel in Nairobi. Sasa you've never been to Nairobi before. So guess what? If the journey itself, the journey from Mombasa to Nairobi will take you some time. Unaona? But hii lazima ile without commitment, lazima ucommit useme I am going to Intercontinental Nairobi. So guess what? Ukianza kuendesha hiyo gari from Mombasa, umetoka hivyo unaanza kudrive, you will never feel like you're in Nairobi. Unaona? You can't even feel Nairobi yet. You don't even smell Nairobi yet. Kwa nini? Uko Mombasa bado. Uko kama tuseme 4, ni kama 400 miles, 400, hata sijui ni 500 kilometers. So your first 50 kilometers hata hujanusa Nairobi, bado uko Voi, bado uko mahali sijui itwangaje ile, hata nimesahau. Something Springs. Bado uko mbali, bado uko 50, uko yani you have 500 kilometers, you're only 50 kilometers on the road. So you can't even smell Nairobi. When I get your point. So meaning that if your destination is Nairobi Intercontinental, it will take you some time before you start smelling Nairobi. Basically, utadrive kama tuseme 450 miles before ufike hata ile ucross border, useme I think now nimeweza kukaribia Nairobi saa hii. Utaona ile welcome to Nairobi, the city in the sun. Hiyo itakuwa maybe kuna only ile Nairobi Skyway, itakuwa Skyway ama freeway, ile freeway ya Nairobi itongaje. Yaani ukianza kuona hiyo road, sasa utasema At least na feel kama nimeweza ku approach Nairobi. But when do you approach Nairobi? Towards the end of your journey. Unaona? But from Mombasa you can't really see Nairobi. That makes sense? Ni analogy na try to make. Basically, the time unaweza kuona Nairobi ni after driving for 450 miles. Then unaweza kuona clue, I can smell Nairobi, I can see the border, I know I'm 20 miles away. Unaona? That's the journey of life in a way. So angalia kama life yako iko hivyo. Suppose yani unasema nataka kudo YouTube, unaona? Nobody knows what you're gonna be. Unasema ati nilitry kudo nikashindwa na hujai anza. Ama sema nilianza kudo YouTube niko na video tano nikashindwa. Video tano msee, video tano. I mean, hata analytic is the job na video tano. So unajua YouTube au tumia algorithm, for example. Musema ukianza YouTube, if your videos suck, guess what? You have to drive, you're only 50 kilometers in. No. Endelea kudo. Kama mimi kuna msee ameuliza swali ati sasa tunafaa kuanza ma episode ya sijui Man Cave episode 1, Man Cave episode 2. Kama niliwatch video ya nani, video ya boy wangu, namuita boy wangu siku hizi, Timo. Timo kuna video moja amesema London episode 1. Hata sikumaliza kuiwatch, nilipigiwa simu na watu hiyo kwa chuo sijui nini. Uzazi bana, uzazi. Mwaga mzazi by the way. Mkiona napotea si tunapotea bure. Kuna uzazi pia. I'm a parent. So, mimi si kijana, msisahau hivyo. I have commitment. Hawa watu wa States ni demanding vibaya. Daddy, daddy, daddy. Mi ni paro. I'm a parent. So Timo akasema episode 1 London. Sawa, I can do that too. Actually, ukiangalia video zangu ziko structured in a way. Kuna zile man cave, man cave ndazipatia title baadaye. But goal yangu ilikuwa nikianza hii channel ya Maisha States, ikajiita Maisha Yangu in the beginning, ama Isli Pumu US. My goal was to reach 100 videos. Whether somebody's watching or not, I don't care. The same journey. I'm driving to Nairobi. Whether somebody watches or not, I'm gonna do 100 videos before ni do any changes kwa channel. Kwa nini? Ndakuwa na ile consistency. Can I do 100 videos? So which is the quickest way to go do 100 videos? At least not try to do one video a day. Unaona? Sababu in 30 days ndakuwa maybe a third of my journey, close to a third. So sija manage to do video every day kwa sababu last week nilimezeshewa na siku miss goals zangu za weight loss. So ikabidi ni cut down kidogo na video. Hata sahii na do before niingie bed. Sahii nina kuingia bed in a few minutes. So hii kama ita show up kesho sawa, kama si kesho, kesho kutwa. Maybe nitakuwa post every other day kwa sababu ya hii pressure ya nafaa kustick na usingizi. Naona sifai so sahii ni saa ngapi? 9:30. Sitaki kupoa sana sana. Ndio mnaamka mtaani. So you don't see your destination until you're closer to it. Hiyo ndio point ya hii talk. You can't see your destination from a distance. Sometimes you have to start before you're ready. Unaona? But guess what? Ukisema nitakwenda Mombasa, leo ifike. Nitakwenda Mombasa, kesho ifike. Nitakwenda Mombasa, kesho kutwa ifike. Nitakwenda Mombasa, hivyo hivyo. Kwenda kwa Mombasa, haujaenda Mombasa. You keep saying you're going to Mombasa, but hata hujaianza hiyo journey. Unaona? What does that mean? It means hata hujaanza. Unaona? You're just talking about it. Nataka kwenda States or dreams. Na dream kwenda States, dreams with no goal. Na dream kwenda States, dreams with no goal. Na dream kwenda States. Mabesti yako wameanza kuishia, wameishia, wameishia. 10 of them wameenda. Una picha zao kwa States. Na wewe uko unasema nataka kwenda States 5 years ago. What does that do? It ultimately fuels disappointment. Unaweza kusema, ah, mimi sina bahati, nimelemewa, unajua sasa mimi na States wameniwacha hapa. But what are your goals? Ushaingia kwa gari useme wacha ni drive the first 50 miles and see what happens. No. You're just talking about it. No. Sababu sema if you want to do something, think about it first. Talk about it second. Then what? Take action. Think about it, talk about it, take action. Naweza deduct hivyo. Even ndio notes zangu zinasema hivyo by the way. So dreams without goals are just dreams. And ultimately, they fuel disappointment. On the road to achieving your dreams. Sasa tumesha change hii jina. Sasa si ile dreams without goals. Suppose your dreams have goals. Guess what? So the opposite ni ile on the road to achieving your dreams, you must apply what? Discipline. What's the discipline? But most importantly, consistency. Sababu ukianza kudrive hiyo gari Subaru boy from Mombasa, lazima uende to, I'm going to a direction, a destination. Unaona? Ndio hiyo so if I'm going to Lazima kuwe na commitment ya kudrive hiyo gari. I used to drive. Nilikuwa na drive kwenda kuona mtoi wangu 8 hours every other weekend, every 2 weeks. Akwa mtoi. Ay, nimesahau simu iko on mahali. Ala. Oh. Ala, pole pole ni wase. Acha nikate hiyo simu. Sikuwa najua. Ona. So every ndio hiyo story sasa ile you must commit to drive to the destination. Hata hujaona border ya Nairobi bado, hujaona Nairobi city in the sun, haujaiona bado. But guess what? Uko 70 kilometers in, uko 100 kilometers in, uko 150. Hiyo ni consistency. Because if you stop kudrive your gari, you'll never arrive to your destination. You'll never achieve your dreams. Unaona? So na hiyo discipline hiyo, ah, maze nimechoka, nimedrive gari 4 hours. Consistency. You have to keep driving. You have to keep the wheels turning. Kwa nini? If you keep the wheels turning, at some point utaona hiyo border ya Nairobi County. Welcome to the city in the sun, Nairobi. Unaona? But ukitoka Mombasa kako 499 miles, hautaiziona. Meaning before you start a journey, you gotta make the first step. Naona? Hiyo ndio the whole idea hii talk ya nani ya Denzel Washington. Sasa ndio naongea hivyo hivyo, you must apply discipline, but most importantly, consistency. Lazima keep driving, the wheels are turning. Because without commitment, ile commitment, ile hata before ufike without commitment, you will never start. So before you commit to the journey to drive from Mombasa to Nairobi, you will never even start. Lazima ucommit useme, naingia kwa Subaru yangu, Subaru boy, na drive kwenda Nairobi. Unaona? So ukishakuwa na hiyo commitment wa kudrive kwa Nairobi, now ushaanza, ushakuwa na ile commitment. But without consistency, you will never finish. Suppose ufike Voi, umekuwa na hiyo commitment, umedrive umefika Voi. Kufika Voi, umestall. Are you finishing? No, you're stuck. Chances are utarudi Mombasa tena. Useme, ah, hii story siwezi ingiana. So you're going backwards. Unaona? Bala kwenda mbele. Hiyo ndio story, by the way. Hiyo ndio story ya hiyo quote. Without consistency, you will never finish. So lazima ukuwe na nasema mara ngapi kitu? Naangalia hizo notes ndio nisi nini. I'm just dwelling on this by the way. Hii ni man cave fupi. Hata sitaki kuwapeleka mbali sana. Juu niliona nilitaja last time ilifaa kwa video yake kivyake, basi kuitaja sana sana sana. Unaona? So kama acha nigusie ingine kidogo hivi sasa. Unajua unaweza realize kama vile msema ati kama vile bonga jana ati kuna wasa wako broke. Ume specialize in being broke. How have you specialized? Every time una make excuses. Alafu una blame gava, una blame sijui Raila, una blame sijui Ruto, what does Ruto got to do with your own success? Nishawambia, you are the only you possible. If you are the only you possible, when you decide to do something as you, na uko na the same discipline, uko na consistency, na uko na commitment, uko na the same you, uko na nini ile uamue I want to do this. Unaona? Uko na hiyo commitment. Unaona? Ukishakuwa na commitment, uko na consistency, you will finish it. There's no guarantee. Unaona? Alafu usiseme ati okay, watu semaje, kuna hizi ma predefined milestones. You know that we mentioned in the beginning. What's a predefined milestone? Unaingia chuo 8 years. Oh, unafanya KCPE class 8, 8th grade. Una graduate 8th grade. That's no big deal. You're not the only one who graduated 8th grade. Hii ni predefined. It's a predefined milestone. Alafu ingie high school, 4 years. You graduate high school. It's a predefined milestone. That's no big deal. Alafu uingie itwaje? Uingie university ama college. Uende 4 years, you graduate. That's a predefined milestone. Everybody's going through the same road. Hiyo si wewe unaamua. Hata unaweza kusema maziki mazi university nasikia poa sana. Kama okay, sijui ni mngejua. Acha ningetu juu ya wife example. Okay, wife nikimmeet alikuwa chuo. Akawa na do music therapy. Ni music bado, but ni music therapy. Ile unachezea ngoma wase wako na cancer. Ile kuwa soothe. It's a good thing. Nikamuuliza, okay, I've never heard of music therapy. Explain to me what that means. Hakuniambia poa, aliniambia, oh, unajua ni hivi na hivi na hivi na vile vile whatever whatever. Nikamwambia, okay, sawa, but guess what? How much does it pay? Ukimaliza chuo, how much are you gonna make as a music therapist? Akaniambia, I don't know, I've never looked at that before. Akaniambia, can you go look it up? Akaangalia. Mshahara ni ngapi? Sijui 39,000 a year to 45. Okay, sawa.
That's music therapy. What else do you want to do? Akakaa kidogo akasema, "Okay, I can just go do music." Comes, okay, do music, how much are you going to make with a music degree? Okay, let me go look it up. Akaangalia, sijui 40,000 to 45. Okay. So kama, okay, so sawa basi, sawa. Okay, tukasamaliza hiyo story. Kaambia, I think while you're thinking about it, na mkaniambia dem moja, one of my former girlfriend's sister, aitwa Grace, akasema she doesn't know what to do in Kenya. Nikamwambia, if you want to work in an office, enda ufanye CPA. Kuna CPA, sijui ni section 2, ile accounting, sababu accounting, every business needs an accountant, bookkeeping, nini nini. So kufanya accounting is pretty generic, utaget job ya ofisi at least. That will be an entry level. Alafu ukienda kudu kwa ofisi, you will find yourself, uta find your goal, like you discover this is what I need to do to level up my education or my skill or anything like that. Sawa. So musema hivi, so ilikuwa Kenya hiyo, that's what I knew, accounting. Sababu mimi I knew exactly what I wanted to do, computer science by then, but dream ili change. So wife akaniambia, "Okay, sawa, can you drive truck?" Akasema, No, I will never do that, drive truck, no." Kamuuliza, "Okay, what about a school bus?" Sababu school bus za hapa hivi ni kaa truck. Actually school bus ni truck, ni ile truck ile aina hiyo box au zimake hivyo, sijui I don't know why they use those hizi mamguu 10 truck. Ni, yani si basi per se, ni truck truck kabisa, lakini imekatwa, alafu wameweka hiyo body, ni lazima ikuwe yellow ndio ikuwe visible, ile visibility. Yellow school bus, big yellow school bus ni visible juu kuna watoto ndani, alafu haina seat belts juu hao drive very slow. Aka drive school bus for 2-3 years. She was making a little bit of money. Nikamuuliza, if you drive a school bus with kids, alafu wanakupigia kelele, lazima ushout saa zingine, they're not paying attention, why can't you just drive truck? Kaniambia, "I've never done that before." Nikamwambia, si kuna class B, drive truck. Akasema, No, if I'm going to drive truck, I need to go to school." Kaambia sawa. Chuo zikafungua summer, nikampatia do, nikamwambia, "Okay, use your credit card ulipie truck driving school." Ilikuwa $3000. Fanya pata class A, alafu I'll pay you 1,000 every month. Sababu sikuwa na do hata mimi, unajua lazima usave hiyo do kwa budget. Every time nampatia hiyo ngiri moja bala alipe student loan, anaitumia ingine, anatumia ingine, anatumia. So basically ali study so hard, akaenda test ya kwenda kama mimi sijui mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, four is a charm. Alienda one time na akapass test class A. Alafu guess what? After kupass class A, nikaambia tafuta job tena. Ngoja nimempeleka kwa mto kunywa maji, anataka nimchote maji nimpatie. Nikamwambia, nikasema acha nimseti. Nikamwambia best yangu mmoja ule alini apply job, ule mdosi wangu wa kwanza aitwa Basil. Nikamwambia niaje, enda ubonge na huyu msee akona matruck mob, atakupatia job ya dere. Unaona? Of course najua vile Basil yuko. Basil ye mwenyewe si mnoma sana kwa business, but kuna vile yutaka mtu mwingine, nisemeaje, yani expectations zake za dereva ni very high. Ye mwenyewe hazidoingi hivyo, lakini you expect dereva do above and beyond ile just normal stuff. So guess what? Akaenda wife, tukaenda test drive na wife. Mazi alimpigia kelele, alimgombanisha, "What are you doing?" Kelele ile, anakuwa nervous kama driving test. Wife alikuwa so demoralized, hakuja home analia, ananiambia, "Oh, he yelled at me, he yelled at me, he yelled." Okay, sawa, kwa nini mimi niko nacheka tu, niko na mseti kwa sababu sometimes somebody needs to be yelled at. Mimi I'm successful today, ile level ya success nimefika because people yelled at me. Niko na mdosi wangu mmoja aitwa Hamed. Hamed ndio, I think ndio administration manager wa multiple hauliers maybe to this day. Hamed is my best mentor. Hata juu hivyo naongea juu yake sahii atajua. Alikuwa ananipiga kelele. That guy made me who I am. Sababu msa kupiga kelele, unajiuliza, what am I not doing right ni kudeserve hii kelele? Unaona? Kumbe ilikuwa his expectations of me was so high that hata sikuwa nimefika hiyo level, ile level nataka nifike. So by him yelling at me, ilikuwa ilinimake conscious. I was kid, nilisema I want him to stop yelling at me. So kusema everything he gives me, I want to be 3-4 steps ahead. Guess what? After some time aliwacha kuyell. Unaona? Aliwacha tu, by the way.
Sijui kwa nini. Sababu nilimsoma every, nikaanza take notes. Every time ananizushia namuuliza, "Why is he yelling at me?" Kuna email ilikama asubuhi, nikasahau kuiangalia. Na nilifaa kuiangalia. Hakuniambia niangalie juu ashaniambia kitu before. Meaning ni kwa business school, by the way. Business school wasema every time you talk to your boss, akiongea kitu, hata kama ni speech too casual, because mko job, it's a business setup. What do you do? You write notes. Unaona? Kama una recorder, record everything, uende usikize tena. So mdosi wako hataongea mara mbili. So ananiambia kitu, ile ujinga yangu mimi, utoto mingi, nasahau. Akamkunikumbusha, I have no idea. Of course I know how you feel like. Sababu hii si ati ni ubeste, hii ni job. Unaona? Na yeye ndio administration manager, kitu kaa hiyo. So responsibility yake, yeye ndiye ana hold ka besides managing director, yeye ndio the second, anajua every affair about your place. Sasa kinipiga kelele, it's very important to do that thing. Sababu inachelewesha, ni kama tuna lose money in a way. Alinipiga kelele mpaka nikakuwa form. Kuja Basil akanipiga kelele mpaka nikakuwa form. So niko na discipline fulani. Na muambie ukweli, by the way, if you have bad habits and you start changing to good habits, I guarantee you, if you do something for 3 months straight, you become that thing that you're doing. Sijui kama unajua hiyo kitu. It only take 3 months to form a new habit. Unaona? 3 months imetosha. Ukisema ndakuacha kuvuta fegi, 3 months cold turkey. Of course kwa 6 months juu nicotine is very addictive. But 3 months ukae tu cold turkey wachana naye, itakuwa by that time mwili ishai clean up kila kitu mpaka imetoa hiyo kisisi kwa system. But ita take commitment. You take, kwa sababu jua nicotine ni hard. Hiyo kitu ni hardcore, by the way. That's the story, by the way. Huyu Hamid alinishape the person that I am. Basil alinishape the person that I am. Yani siku hizi mu operate truck yangu in some degree of efficiency three times how Basil operates his trucks. Sahi. Na yeye ndio alinifundisha job. Unaona hiyo difference? Above and beyond. Sasa ndio tunasema hivyo. Ukienda sema ati predefined milestones, ati umemaliza chuo degree, that means nothing. Kwa sababu everybody gets a degree. Kutoka degree uende uinvent gari. Guess what? Actually, you'll be more happy when you achieve something ile iko outside the box. Unaona? Suppose uanze YouTube channel. Jana nitumie example nikasema Mungai Eve. Niliongea sana juu yake, by the way. Hata sijui kama amecomment, hata labda ata comment, yuko too busy. Hata mbona wasee one day aseme, "Who's that whatever talking about me?" But don't be, I'm not trying to get her attention or anything. But ile story niko na kama example hivi sababu hao ndio ma YouTuber nimeanza kuwatch wa Kenya, by the way. Mu watch ma YouTube wengi, by the way, ma YouTuber. Na YouTuber number one wangu ni Casey Neistat. Hiyo ndio ameni influence kabisa. I've been influenced by Casey Neistat kudo YouTube. Hiyo mse mpaka leo, yani ako exceptional. He's just too good. Ali revolutionize vlogging. Naona? Na hata vitu you do mpaka mushanga ni level ingine yani. Yeah, hata you can't even be him. Yako sijui 10 steps ahead. 100 steps ahead. Yani wachana Casey, wewe wachana na yeye bana. I mean, enda watch video yake kama utakuona kile nasema. Casey Neistat. Naona? Yuishi New York. Yo vlog anashikilia kamera hivi na kwa skateboard. Multitasking. Yani ameni influence kudo YouTube, by the way. Na kuna wase wengine pia wengi, Peter McKinnon, kuna wase wengi sana hapo. Kuna Tall Guy Car Reviews, Mr Organic, wako hapa Minneapolis. Siku hizi mamilionea hata walihama, wanaishi California. Unaona? If they can do it, I can do it too. Wanasema hivyo, if I can do it, you can do it too. Unaona? So, hiyo ndio imeni inspire kudo hizi vitu. Sometimes you need somebody to yell at you ndio ufeel ile uchungu, ile uchungu ikubani, ile moto, usikie uchungu, ile emotions, alafu ndio you take action. Sababu if you think about it, talk about it, take action, itaku change life. You become a better version of yourself. Hata you kuwa wealthy, niko naambia wife leo, being wealthy is not physical labor. Watu very rare people become wealthy wakienda 9 to 5 job ya kawaida. Being wealthy si physical, ni spiritual. Naona? Unapata ule kama mimi naambia ukweli kabisa. The reason why I'm spiritual, wacha niongee tu story ya Multiple Hauliers. Multiple Hauliers mwenyewe, one of the owners, hata sema ni owner, jina yake ni Rajinder Singh Barian. Rajinder Singh Barian ako na work ethic ingine, hata sisi sema ni 110%. Rajinder Singh Barian's work ethic ni 300%. Unaona? 300, 500% Rajinder Singh Barian. Huyo msee ako na routine. Akiingia job hivi, the first thing when he gets to work hivi, ako na drive Mercedes E-Class hiyo time, hata sijui ana drive nini sahi, labda hata ni mzee. Anaingia hivi, the first thing, hata ongei na mtu, the first thing he does, aenda kuomba, prayer. Ako anaomba morning, lunchtime and evening prayer.
The first thing he does ni kupray. Akitoka tu usimuongeleshe, by the way, don't even talk to him. He won't even talk to you. Anaingia whoop, prayer room. Akitoka sasa anaanza job. Lunch time, prayer room. Akitoka anaanza job. Evening, prayer room tena. Ni anaenda. Rajinder Singh work ethic ni 500%. Unacheza nini? Ulize msako multiple holidays sasa kama bado yuko huko sijui. 500%, hata si 100. Yani is he wealthy? I don't think he even knows he's wealthy. Sababu mse yani work ndio ethic yake, ndio life yake, work. Atafanya job yani mpaka ushinde huyu mse, you're wealthy. Are you ever going to stop? Hiyo ndio ethics yangu by the way, hiyo ndio background yangu. Nimesema multiple holidays ni brotherhood. Hiyo ni brotherhood yani. Huko ndio that's what formed me by the way. Naangalia wase kwa sababu nilikuwa bado fresh fresh na learn learn kila kitu. So ndio hivyo mazee wase, kukuwa wealthy it takes time. Lazima u make decisions. Unaona? Mi si mu buy camera tu juu na tuna show off ama nini. Hata mjishangaza nasema I'm buying a $4,000 camera. How the hell did that happen? Alafu je mimi nishaka state sana mpaka converting dollar to shillings. Kaka kuna best yangu fulani bado ananiambia kilometer. I'm like, what do you mean by kilometers? What are kilometers? Mimi najua kilometer ni nini. Mimi najua ounces, miles. Hiyo ndio story by the way. Hizi ma predefined milestones, ku graduate university, that's no big deal. Master's degree, that's no big deal. Enda uandike book, alafu sell 50 million copies. Hiyo ni outside the box. Uta feel more fulfilled than kumaliza degree ama 844. Then what? Kuna Wakenya wengi wako na madegree wanatembea streets hawana job, wana tarmac. Sijui kama hiyo jina bado inatumika siku hizi. Unaona? Na nimeona Ibra amerudi, mama video moja wa Izara Bay. Amwa tease tease kidogo. Ibra karibu karibu Ibra. Mtafuteni channel yake. Anyway, nimeona leo amepost video. Hata sijui kama nimemiss kadhaa. But ndio hivyo say by the ile predefined milestones achana nayo. Think outside the box. Unaona? Think outside the box. Sijui nisemeaje kitu, how many times am I going to say this? Useme ati niko, don't specialize in being broke in Kenya and blaming everybody. You'll die broke. Unaona? Think. Me, musema, why, me, I'm very proud. Mi nimezaliwa Pumwani Maternity Hospital. The 70s, late 70s. Piga hiyo hesabu mtajua. Pumu. Tumegrow Pumu. Tukaishi Eastleigh, nikarizwa Eastleigh. Mpaka kwa adult niko naenda Riverbank Primary. Eastleigh, unaona? Si ati ni udosi, ndio kama kwa mtu huyu hujui kama ni mdosi ama si mdosi. But baadaye in life nikaenda boarding school Kirinyaga, nikarudi Milimani Primary. So nika Milimani Primary iko huko Hurlingham mahali huko sijui inaitwa Hurlingham ama something. Kilimani Milimani. Tulikuwa na brown brown hivi kama Race Course Primary kitu kama hiyo, but ilikuwa Kilimani. So huko ndio the first time nilipata wase wadosi. Yaani msee una mtu yako chuo ako na dereva na kama kumchukua chuo na gari. Na sisi tuna mbuyu na ndai, but hiyo ndai yeye ndo naye tu job. Alafu ni Volkswagen, aitwaje Volkswagen ile Beetle ama au ita bag hapa, bag ile kama bag Beetle. Anaenda sura iko gari weekend only. Weekend kama mzunguka na mbuyu. Alafu siku zunguka aenda garage tunamfuata, anarudi just for the ride. Unaona? Tumegrow up Eastleigh by the way. Alafu saa hii ati nikawapa hivi na bag mbili by the way. Hata ni bag moja. Ilikuwa hii backpack na passport yangu na documents, alafu na ile itakuwa hand luggage. Unaona? Niko hand luggage mbili. Hata kuzo nilipatia moja kuzo. Hata sijui kama nishamrudishia hivyo, asante. Alinisaidia sana by the way kuzo. Mpaka hiyo bag mpaka sasa niko naye. Mwaga na attach na vitu. Anything that makes sense kama mui keep. I mean kipotee ipotee, but kama niko as long as I can hold it, mui hold. Nikumbushe where I'm coming from. Unaona? Kuzo ndo alinipatia hiyo bag, kuzo. Hiyo hand luggage. Hii hand luggage nyingine ilikuwa na Maroico, ma Blue Band, hizi machakula za Kenya watu kupatia. Hata ikuwa yangu, nilifikisha tu hivi nikapatia sis, hata sikuwa naiona hiyo bag tena. But hii ingine kuzo nilipatia mpaka leo niko nayo, iko mahali kwa storage. Bag moja, hand luggage na backpack, iko na ma documents ndani. Saa hii na sijui sure microphone sijui tatu na kamera sijui 10, but then na kamera 10, hata kwa najua nipige hesabu jana 10 cameras. Unaona? DJI GoPro, niko na GoPro tatu, hizo ni 3. Niko na drone mbili, hizo ni 5. Niko na Sony ngapi? 1 2 3. Sony tatu, hiyo ni 8. Nimesahau kamera gani nyingine? Hata sijui nimesahau gani nyingine. Oh, Canon ile napatiana ingine. Nimesahau gani nyingine? Kuna moja nimesahau sijui ni gani. Oh, ile ya wife. So we have 10 cameras in this house. 10. Unaona? Na hiyo ni camera tu. Haya mambo ya podcast. Niko na Rodecaster Pro.
Niko nayo by the way. Sijui kama mnajua. Naweza washow saa ngapi sahi? 40 minutes. Acha niwashow. Msema sema hizi vitu nakam. Nakata hii video. Cheki burungo, cheki, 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 cheki. Si unajua hii ni nini? Said it's doing podcast ndio hii, cheki. Mwa na shosho wase kila saa hivi. Acha nitoe cover. Hii inaitwaje? Sijai do podcast, nilibuy kitu December last year. Si ndio hii? Hii ni Rodecaster. Si mnaiona? Sijai do podcast, but niko nayo anyway. Nilibuy last year. It's only a matter of time before ni do podcast. Niko nayo. Unaona? Niko na video switcher. Niko na HDMI, niko na lights, niko na backpack na hand luggage. Na gari mbili huko, na truck mbili. Yani, I'm not bragging. Yani it's tough. It means nothing. It's tough. The most valuable thing ni knowledge. Knowledge ndio more valuable. Kwa sababu if you take everything away from me, hata mtu kuna pesa huyu millionaire. Kuna millionaire moja by the way nimfanyia video last year, millionaire, nimfanyia video. Akawa ananipa how much? 150 an hour. Ni millionaire. 150 an hour. Ku set up alone kwa hao yake ili take 6 hours. The next day ika take sijui kuanzia, ilikuwa sijui kuanzia 10 mpaka 2. So piga hiyo hesabu, ku set up ilikuwa from lunchtime, tukapikiwa lunch mpaka tunaulizwa order, what are you gonna eat? Tunasema, unajua mpaka ushaulizwa swali kama hiyo, what are you gonna eat? Tunasema, anything you get me. Anything you get me. Even mtu wangu sema mdogo, what do you wanna eat? Anything, whatever you get me. Okay. Nikafanya kazi 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ilikuwa hayo ngapi? Karibu 8 hours. Ku set up tu kwa basement yake. Man cave, kama si man cave, but kama man cave. Alafu hiyo ku set up tu, tukaenda home. I left all my equipment kwa hao yake. Alafu the next day akam 10 PM, AM. Kama hata ndio nibuy hii microphone. Unaona hii microphone hii? I didn't even intend to. Sababu I took that thing so seriously, ku clean ile audio, nika buy microphone for that particular job. Nikabuy hizi mbili hizi za podcast hizi. Nikazibuy siku hiyo. Before nifike huko hivyo asubuhi. Juu nilikuwa nyingine wireless because na drop drop. Nikasema msee ananilipa. Alafu ni show up na microphone do job. Na ni wireless because I want to be fancy. Nikasema no way. Nilibuy hizi wired. Hata ni kwa sababu ni color ni blue. Ku differentiate. Hii ni blue, ile nyingine ni green. No, ku differentiate ile color code. Alafu nika nini akadu hiyo video. Akatulipa 150 an hour, ilikuwa 8 hours times hata sijui ilikuwa how many hours, karibu 16 hours hivi. Nimekidoa mpaka nilibuy naye hii Rodecaster. Hata si Rodecaster peke yake, ikalipa microphone, ikalipa kila kitu. Job moja. Ni millionaire hiyo msana, siwezi sema jina yake. Mpaka leo niambia Albert, I want you to do movies. Na by the way, unajua ana promote nini? Ako na promote movie yake. Unajua budget ya movie ni how much wase? Nyie mjongi mbona California ni rich. Movie za kwa $200 million. Kama Avatar ni $2 billion. Kuishoot tu. Unaona? Alitulipa 150 tu kwa wawili, 150 an hour. Hata huyu best yangu labda alilipwa maybe 200 an hour, sikumbuki, kwa sababu yeye aliniambia about your job. Aliniambia, hey Albert, I got this gig, we're gonna get paid. Do you wanna come? Comes up, we're gonna get paid? Like, don't worry about it. The guy is a millionaire. Let's just go. We cancel everything. So twende. Tukaenda. So I was like, Albert, oh, do you have insurance on your equipment? Nikamwambia, no, no, no. I don't really insure my equipment. Why? Akaniambia, akigrow up time moja, wakanaishi karibu na University of Minnesota. Alafu somebody broke into their house. Akaiba kila kitu, equipment worth 40,000. Bahati walikuwa na insurance. Wakapewa hiyo pesa hata hakuwahi nunua tena. Akaona, why do I need to have gear and I can pay somebody to record me? Unajua ushakuwa na do ndio hivyo. Hata uko na do hata uangaliangi kitu yote ya camera anymore. You pay somebody to do it. No, no. Yeah, which is good by the way, una improve economy. Ndaongea juu ya story baadaye. Sitaki kumaliza story ya leo ilikuwa about it Denzel quote. Hata nafanya kate video by the way, iweza kuenda mbali sana. But tumeget hiyo point by the way. Hii ni point ya niko na breakdown hiyo story ya Denzel. Alisema hiyo, hata ni repeat tena ndio tuko in context. Niko nime flip page hapa hivi. Unaona? Topic ni hivi: dreams without goals are just dreams. Meaning if you have dreams, your dreams need to have goals. Ultimately, they will fuel disappointment if you don't have goals. Alafu suppose usha go through, usha kuwa on the road to achieving your dreams, You must apply discipline. But most importantly, consistency. Because without commitment, you will never start. But without consistency, you will never finish. Na finish ni ile kuachieve dream yako, si to the end of it. Musema you never arrive. Kama hii weight loss. Weight loss, mupenda, there's one thing I usually like. I don't like thinking about the destination. Kama niko Mombasa na kama Nairobi, I like thinking about the journey. Naona? Journey is more exciting than the destination. Kwa nini? Utadrive ufike Voi, uangalie Voi, uone Mount Kilimanjaro, udrive ufike sijui Mtito Andei, uangalie Mtito Andei, ukule sijui nini, udrive ufike sijui Machakos huko nini, uangalie Voi nini, nimesahau hizo majina by the way, nimesahau hizo majina. Kuna Voi, kuna Mtito Andei, kuna ile itwaje ile place ya matruck ile? Hata nimesahau hiyo jina. Nimesahau. Wale matruck hizo park park mingi. Yaani kuna ile journey yenyewe iko na excitement yake. So I like enjoying the journey. On my journey to become a millionaire, US dollars millionaire, I am enjoying the journey. No, I'm really enjoying the journey. Now, I don't want to think about the destination because I'm very sure nikifika 1 million hivi, goal yangu ita tena ndaongeza goal kwa sababu I'm a human being. Human beings never get satisfied. So let me enjoy my road to the million dollars. Nikishafika million dollars, I'll enjoy my road to 10 million. The journey is the ultimate thing, not the destination. Wachana destination. The journey is more important than the destination. Sasa wase, the journey, enjoy the journey. Naona sasa nakaa hapa chini nafanya YouTube. Maybe nikishakuwa millionaire nitakuwa na camera crew. Kama wananifilm nikiongea. You know, kitu kaa hiyo. I'm bluffing. I don't even know. Maybe, I don't even know, man. I don't know. No. Sasa kana buy camera na hire watu wana makamera. Kama mtu alini hire millionaire. Anajua mambo ya camera. He was very impressed, by the way. That little thing, that little camera, he shoots 4K. Oh man, technology. Ni mzae, alikuwa psychologist, ameretire, millionaire by the way. Hata ukiangalia hiyo house yake ni big, hiyo house yake ni dream house. Unaingia hivi, the first thing ni piano. The second thing ni bookshelf. By the way, niambie story bookshelf. Alafu hii ni first floor. Hakuna TV first floor. Hakuna TV. TV iko man cave. Na TV ni noma mpaka ile, yani TV imejikunja. Kuna kama ile TV stand imejikunja kwa wall. Utakuwa na TV unaibring, alafu ndio unaekelea hivi na watch. Unaona? TV ni moja. Kuna TV mbili. Kuna TV moja iko kwa man cave, kwa basement, alafu ingine iko kwa swimming pool huko nje. Ile swimming pool hata imefungwa kwa sababu ilikuwa winter, kwa cover cover. Ndio kama una swimming pool, una drain hiyo maji, alafu unaicover ndio ile snow isiingie ndani. Alafu siku ya summer, ndawashow story, best yangu ana pool. Namwambia akienda ku clean, ama she clean already. Spring imefika. Ndamwambia akienda ku clean, una empty hiyo maji yote kwa sababu unajua pool tu ni ile ni kitu ni temporary, unaona? So una empty hiyo maji, alafu suppose weather kwa poa, sometimes unaweza hire truck ikuja na ile tangi mzima, ile tanker ikuja jaza jaza pool yako na ile maji imewekwa chlorine already. Watu do hivyo by the way, ni business pool. Kuna wasa kuna indoor pool. Yani house yako ina indoor pool. So you can use it all around the year. Minnesota kuna cold weather. Kuna ma house na basketball court ndani yake. Hiyo ndio dream yangu by the way, basketball court, half court. Bado mcheza bako, unaona? Cheki National NBA Basketball Association. Mimi ni msee wa NBA by the way, kucheza basketball kwa mtaani. Hata na balls ziko wapi kwa mahali anyway. So ndio hivyo, hii mimi namaliza hii video hapa hivi. So I hope it makes sense. Sijui. Sasa ina sijui kile nimesema. But like about your quote ya Denzel. So if this is your first time watching this channel, again, my name is Albo, Alba, Albi, Albe, Albo, Albu. Even though so niita. Or Al, or Albert, Albert, Albert. Nataka kusema hii kitu naweza kuongea na Ngosa mu sema tena Albert. That's my name too. Al Albert. If you have any questions, comment down below. If you haven't subscribed, if you no, no, if you want to subscribe, or if you haven't already, please subscribe. Share this video. I want to give away the camera. I really want to give away the camera, 10K. Hata zitakuwa mbili. Nikachapa kwa bwana wife mwambia, can I give away your camera too? For the second, I have all this. Akasema, we'll talk about it when that time comes. Anaweza afford ingine. Wife anaweza afford ingine. Unaona? Mtu akaspend do yake pia. Usimwambie kitu. Ile itakuwa labda napatia kamera tatu by the way. Kamera tatu, which is be awesome, awesome, awesome. Unaona? Nafurahia sana by the way kupatia kamera tatu.
Na hiyo 10K, I know you can get there. Just keep sharing the video, naona. Hope sooner than later, kwa sababu nataka kupatia hiyo camera. I really want to give it away. Sitaki kukaa nayo. So ndio hiyo sasa. So if you have any questions, comment down below and like the video, subscribe if you haven't already, and I'll see you next time. Peace. I'm out. Mu synchronize hivi. Nakata audio, alafu nakata video. Sawa, ndio hivyo mtakujua.